Unaelewa? Usiabudu hiyo. Inabidi nikwambie sasa. Yaani kuna watu wanaamini ile chumvi hata akifanya dhambi anajua nikienda kuoga na ile chumvi tu usharati umeenda. Amen. Hakuna hapo haujaenda bado, kwanza ndio umeufanya umekolea na ile chumvi sasa. Tunaona kama umekoroga mboga. Ndio unaonja, unaona test ya mboga inakuwa tamu. Ni kama umekoroga hiyo chumvi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kufunga, funga wewe. Kama ni kuomba, omba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Chumvi iliombewa imepokea nguvu, lakini kuna kitu kinaitwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaamini, tunasikia hiyo. Unaweka imani ya kwamba hii sio ile ambayo nilikuwa nimeinunua dukani, ina maombi. Kwa hivyo ninapoitumia kulingana na yale maombi yaliyoombewa na hii imani nilionayo, basi kuna kitu kitatendeka. Lakini ukiitumia tu ati kwa sababu unalia, hiyo ni Bangladesh. Lazima niwaambie hii. Watu wanabeba chumvi kama Mungu. No, baba. Wewe huo ni uchawi sasa. Kama vile nimekupatia irizi. Unajua kuna watu wanabeba chumvi kama irizi. Amen. Anasema hata siombi, naifunga tu hapa kwa mkono wangu. Hata siombi. Anatoka kwa nyumba hiyo. Hata ameomba tayari, iko chumvi iko mfukoni. Haleluya. Hata wakati unaitumia pale kwa nyumba yako ukiwa unakemea mapepo, unatamka kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza zote zikatike kwa kazi yako, unakemea hapo kila maroho zote zitoke. Yaani unasindikiza, kuna maombi yaliombewa na mimi mwenyewe ninaomba. Amen. Lakini ukibeba tu hivi sasa umetoka kwa mganga sasa. Nasikia wengine wanatoa uzi wa vitambaa wanatafuna. Tena kitambaa kimepangusiwa jasho na pasta, naona king'ang'anikia utoe uzi ukule jasho la pasta. Haki ya Mungu wewe. Mungu gani uliye naye wewe? Mungu gani unaamini wewe? Unaamini pasta kuliko Mungu wewe? Mungu wako ni huyo pasta. Huyo pasta hata akikwambia waachane na mume wako kuja kwangu utaenda. Wewe unamwamini, atakwambia Mungu amesema. Na wewe unaacha unaenda huko. Sababu Mungu amesema. Wewe ni kipofu. Tena si yule kipofu ambaye hata una roho, ni kipofu kama jiwe. Linapigiwa Goliathi, linapigiwa paka, linapigiwa nyoka. Tutoke kwa hizo imani potofu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikawaambia ati mumeenda kuomba mahali, ati mnabeba mchanga mahali, ati unaenda nao mahali. Mchanga unaenda nao wapi? Ati mapasta wengine wanaenda Israeli, wanaenda kubeba mchanga unaoletwa huko, ati ni mchanga wa Israeli. Na wewe unakuja unarambishwa mchanga wa unakula mchanga. Mbona sisi tumekuwa ng'ombe jamani? Yaani tunapotezwa akili kabisa. Na mshirika anaamini hiyo ni mchanga wa Israeli ulikinyagwa na Yesu. Hata Yesu aliukoroga akapaka tope, mwingine akaona. Sifikiri Yesu hadi ni matope ndio aliponya yule Yesu, yule kipofu. Ni imani. Amen. Ni imani ya kwamba jambo hili nikilifanya kuna jambo linaenda kutendeka. Huwa napenda kufunza sana. Kwa sababu hakuna vile naweza kukuelekeza kwenda katika njia iliyo sawa bila kukufunza. Amen. Penda sana mafunzo katika maisha yako, ndio utajua njia ya Kristo ama uamuri ya Kristo ama ni vipi unafaa ufanye ili ukampokee Yesu. Hata maombi yako utakapoyaomba yatakuwa na nguvu, maana kuna kitu ndani yako. Amen. Hata wakati unachezea sifa Mungu, lakini kwa roho yako unajua sasa hizo sifa nilikuwa nazicheza kule zamani ni tofauti na sifa za saa hii, maana kuna kitu ninaelewa. Amen. Tusiwe kama watoto wasiojua njia, tunaenda tu na tunaambiwa Yesu ndio njia, lakini hatufuati kile Yesu anatuambia. Na siku hizi kitu ambacho kinafanya mpaka sisi, unajua kuna Wakristo ambao wao hawafunziki.
Yaani kwa sababu yeye ni Mkristo mpaka ameenda mbinguni amerudi. Hata ukimwelezea ako na kiburi. Anakwambia mbona hata kule kanisa lingine sikuhubiriwa hivi. Mimi mwenyewe nilikuwa nikihubiri. Yaani huwezi mwambia kitu kabisa. Nilifunga siku 40. Ananiambia nini huyo? Anaweza nifunza nini? Hata Mafarisayo wenyewe walikuwa wamekaa katika masinagogi. Walipomuona Yesu, Yesu amekaa, kalikuwa ni katoto kadogo, kamekaa. Ule ushauri alikuwa na washauri wale wazee wakashangaa. Mpaka wakajiuliza huyu ametoka wapi? Kwa sababu walipenda kusikiliza maneno ya Mungu. Sisi tunayo hiyo. Kwanza wewe ukiombewa, kuna wengine wakijua kuomba, we amekuwa pastor, reverend, deacon na PhD. Utamwambia nini? Kuna mwingine hata alienda mbele za Mungu akamwambia, mimi si kama wale. Mimi ninafunga mara mbili kwa juma. Alisema mara mbili ama mara ngapi? Eh? Mara mbili kwa juma. Kwa hiyo mimi sio kama wale, tena ninaomba na ninasali kila siku. Wale wapumbavu hawajui. Eh? Amen. Na mwingine akaenda tu akamwambia, mimi ninajua ni mwenye. Na Mungu akasema ati yeye amebarikiwa sana kuliko yule alikuwa akifunga. Hebu unajipata wapi? Wewe uko wapi? Uko kwa huyo ambaye alisema ni mwenye dhambi ama wewe ni yule uliookoka mpaka mbingu zikarudi sasa zinakuja kwa mzigo? Wewe upendi usiniambie. Hapana, wewe ni wale wa kiburi. Wewe unasema ni mwenye dhambi, uongei. Hata sasa ukiambiwa mama kile unachokifanya ni dhambi, utasema amenihukumu mimi. Na sasa umesema ni mwenye dhambi. Hapa basi una dhambi. Unaona umenyamaza. Hapa basi wewe ni mwenye haki. Anipigie makofi kwa sababu nimekwambia hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujishushe tuinuliwe na Mungu. Amen. Nilipenda Petro sana alipomwona Yesu. Alipomwambia Yesu, hebu chukua nyavu zako twende kule kilindini ukavue. Akamwambia, Bwana, tumekesha usiku kucha hatujapata chochote, na wewe unatuambia twende. Akasema mimi nimesema. Petro akamwangalia akaona hapana, hii kinywa chake anachongea hapana, wacha twende. Alipoenda akarusha ile nyavu, walipoanza kuvua samaki kwa wengi, na walikuwa wamevua hapo hapo, akajua wazi huyu mtu sio mtu wa kawaida. Yaani alijijazia. Amen. Alijijazia mwenyewe. Akaona hapana, kulingana na yale nimetenda. Hata kuna bibi ya mtu sasa hivi nilikuwa navua samaki nimpelekee samaki watatu. Amen. Si wengine mnaletewa samaki tu kwa nyumba mzee akienda. Eh? Na ulipi? Eh? Petro si analeta hapo. Petro na Yakobo si analeta? Oh, wewe umeokoka auletewe ni siri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. Akamwambia Bwana, kulingana na vile nilivyo toka kwangu mimi sistahili. Lakini Mungu akamwambia, kama ulikuwa ukivua samaki, kuanzia sasa utakuwa mvuvi wa watu, maana umetambua makosa yako, maana umejua ya kwamba mimi sio mtu wa kawaida, na umejielewa ya kwamba wewe ni mkosaji. Nilihitaji hiyo roho ya kujua makosa ya mtu ili waokoke wakaweze kuinuliwa. Hebu pigia Yesu makofi. Petro, ninakutaja, ninajua mahali ulipo unaniona. Umekaa katika kitu. Watu walipendwa sana na Yesu wewe.
Na ninakusumulia kwa sababu ya yale, na mimi naamini ya kwamba tumeungana na wakina Petro. Amen. Au tumeungana na wao. Haleluya. Tukihubiri injili ya kweli tunaungana na wakina Petro. Tukihubiri injili ya uongo tumeungana na madevolosi. Tumeungana na wachawi. Maana ni waongo. Unaambiwa upeleke mayai tisa, nazi, sijui nini. Mimi hakuna mtu namchukia kama hao watu. Hata Yesu hakuwapenda. Aliwapenda wabadilishe nia yao waokoke. Hakuwapenda wabaki kuwa wachawi. Kwa hivyo kama ukijua mwanangu, kama unapenda uchawi, wewe ni chukizo kwa Mungu. Badilika. Bwana Yesu asifiwe. Ufunguliwe na Mungu. Ndio maana Mungu alikuja kwa hao awabadilishe angaa wajielewe. Kwa hivyo kama una roho yoyote ambayo ni ya kichawi, nilikwambia uchawi si lazima ukaroge. Unaweza kuwa uko na wivu moyoni mwako, umejaa tunguri tayari. Una maneno ya kukatakata, yaani unakatakata mwenzako vibaya vibaya. Wewe una chungu, una kijicho, wewe una chupa. Haleluya, haleluya. Unajiwivu mwenzako akiendelea, unataka wewe, nakwambia una pembe ya kuua wenzako. Lakini kwa macho ya kimwili watu hawayaoni, lakini hata wewe mwenyewe unaikusudia pembe hiyo. Wangapi wana pembe? Angalia, hutaona mkono. Amen. Na mimi najua una pembe. Huyu mwenzako sasa hivi kusimulia ya kwamba Mungu amenibariki, nakwambia mwaka ujao huenda nikawa na gari. Pembe inafanya kazi sasa hivi. Hadi anakwambia uregelee. Eti utakuwa na nini? Olewa. Sasa ulijenga nyumba yako. Na wakati walikuwa hawajaanza kujua alikuwa hakupigi. Lakini sasa hivi umeanza kujua kama kuna mahali unataka kujenga, kununua kiwanja ujenge. Atakupigia story, si uliniambia unajenga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaishi nao kwa maarifa. Amen. Haleluya. Akiwa amekuroga mtoto wako asimalize masomo, anakupigia na hakupigii kukuuliza kwamba mtoto fulani asome, anakuuliza na mtoto fulani alimaliza kusoma kweli? Najua alikukoroga. Haleluya. Hao watu tuishi nao kwa neema. Amen. Natamani niendelee, lakini kuna mtumishi wa Mungu nafaa nimwalike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana na kopo langu, tunaingia wakati wa worship, tumwabudu Mungu. Amen. Alafu tuende mbele za Bwana, kutoka hapo tualike mtumishi wa Mungu tulishe neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu wa amani atubariki. Basi waimbaji, karibuni madhabahuni, na sisi wengine tuinuke sote.